The life of the other one.
Yaani ni ngumu kwa mtu kuongea na maisha ya mwingine.
That someone to be rebuked.
Kama huyo mtu inabidi akemewe,
Because both costs.
kwa maana yote yanagharimu.
Receive correction costs.
Kupokea marekebisho kuna gharimu,
Speaking the life of someone costs.
kumrekebisha mtu kuna gharimu,
And sometimes we won't want to cover that.
na wakati mwingine huwa tunataka kufunika.
We have seen something and we stay quiet.
Tumeona kitu na tunakaa kimya.
We are not of a help in the hand of God for the sanctification and the correction of our brother.
Hapo hatui msaada wowote mikononi mwa Mungu kwa ajili ya kurekebisha na kumtakasa ndugu.
That's how things should happen in the household.
Katika nyumba ya Mungu ndivyo mambo yanapaswa kutendeka,
It's not at an emotional level.
sio katika kiwango cha msisimko,
But we must enter that.
lakini lazima tuyaingie.
Servants of God, we need to enter that.
Watumishi wa Mungu, haya inabidi tuyaingie.
Take